Kila mmoja alikuwa mbali na uso wa Mungu, kila jambo lilikuwa zito na baya, lakini Yesu alitukomboa. Alifanya ukarimu wa ajabu, nasi leo tupo huru. Haikuwa rahisi, na tazama sasa tupo kwenye mikono salama. Ukarimu wake ndio leo umekufanya ufanikiwe kwa maombi tu. Leo unafanikiwa usivyojua mibaraka yako inakujaje. Mungu akubariki sana wewe ambaye unayaona maisha ya wengine kama yako. Unamsaidia Yesu kuonekana kwa wabaya na wasiostahili. Najua kuna siku ulikubali kulala njaa ili maskini ale. Uliamua kuacha nguo yako uliyoipenda aivae aliye uchi, hata pesa yako itumiwe na maskini. Kama maskini na yatima wakikuona wanahisi Mungu amewakaribia, basi unayo nia njema na Mungu atakuinua ukawafae wanadamu na mbingu. Tushukuru kwa sababu Bwana ni mwema. Basi na tuzidi kutenda wema, kwani ndivyo Yesu alifanya kwa ajili yetu. Hakika tumekombolewa. Kuna raha ukijua umekombolewa na aliyekukomboa angali hai. Basi kila mmoja na ionyeshe thamani ya yeye kuwa huru kwa kuwakomboa wengine. Basi tumwimbie Bwana kwa kuwa ni mwema, naye hatatuacha, atatupa njia ya kuwasaidia. Kikubwa, andaa moyo wako wa kuwakomboa wengine. Unajisikiaje Mungu kutukuzwa maishani mwa mtu kupitia mikono yako na moyo wa ukarimu unaoufanya? Hakika ni furaha moyoni na mbinguni. Ogopa unapoona moyo unakuaminisha ukiwa mkarimu utakuwa maskini. Roho ya unyimi na ubinafsi si salama kwetu tuliokombolewa, kwani tulikombolewa tuwakomboe wengine. Kumkomboa mtu si kumpa gari na nyumba kubwa. Nenda ongea naye, mweleze ukuu wa Mungu ulivyo mwingi wakati wa magumu. Omba naye pamoja. Jifunze kujua mahitaji yake ya muhimu, msaidie apate chakula angalau na mavazi. Utakuwa umefanya jambo la pekee sana. Fanya kwa moyo, ndivyo Mungu atakukomboa zaidi na kukupa nafasi ya kuinuka na kuwafikia wa mbali. Hawezi kukufikisha mbali kama majirani zako bado. Kwa wanaojitoa kwa ajili ya watu, hakika wanashuhudia mambo mengi na ya ajabu mara wadhaifu wanapomsifu Mungu kwa sababu ya kazi za mikono yao kwao. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Yakobo 1:27. Hakika tumekombolewa. Haleluya! Na damu ya Yesu iendelee kutenda makuu maishani mwako. Kama si leo, basi upo wakati. Amina.
Tumekombolewa, tumekombolewa,